Waswahili husema kila nabii na zama zake, ila katika zama hizi za sayansi na teknolojia, ukiuliza kuhusu ni mfumo gani watu wa zama hizi wanaamini huenda ukaleta madhara makubwa katika sekta mbalimbali, basi watakupa majibu kwa kusema ya kuwa ni akili bandia. Ujio wa akili bandia kwa lugha ya Kimombo huitwa artificial intelligence, ambayo ni nadharia ya uundaji wa mifumo ya kompyuta yenye uwezo wa kutekeleza kazi ambazo kikawaida zinahitaji akili ya kibinadamu kama kuona, kutambua sauti, kufanya maamuzi au kutafsiri lugha. Teknolojia ya akili bandia imetumika sana kwa kiwango kikubwa katika viwanda, serikalini na kwenye tafiti za kisayansi. Baadhi ya matumizi yenye wasifu mkubwa ya akili bandia ni pamoja na injini ya utafutaji ama tovuti ambayo tunaifahamu kwa jina la injini ya Google, mifumo ya mapendekezo inayotumika kwenye programu tumishi za YouTube, TikTok, Amazon pamoja na Netflix. Kwenye utambuzi wa hotuba za binadamu kama Google Assistant, ni kama kwenye magari yanayojiendesha ya Waymo ambayo yamekuwa yakitumika. Kabla ya kujua akili bandia ilianza kutumika lini, basi tufahamu nani ambaye ndiye mwanzilishi wa akili bandia, na huyu ni John McCarthy ambaye alizaliwa Septemba 4 mwaka 1927 na kufariki kwake Oktoba 24 ya mwaka 2011. Alikuwa mwanasayansi wa kompyuta na sayansi ya utambuzi wa Marekani. Ni mmoja kati ya waasisi wa taaluma ya akili bandia.
I started my work on artificial intelligence in about 56, although I became really interested in it before that in 49 when I was a beginning graduate student in mathematics. I would say that the field has made somewhat less progress than I hoped, although I didn't have any definite opinion as to how fast it would progress.
John McCarthy alitumia muda mwingi wa kazi yake kwenye chuo kikuu cha Stanford. Alipokea tuzo za heshima nyingi kama vile tuzo ya Turing ya mwaka 1971 kwa mchango mkubwa kwenye akili bandia, medali ya taifa ya sayansi ya Marekani ya tuzo ya Tokyo. Akili bandia kama taaluma ya sayansi ilianza rasmi mwaka 1956. Neno akili bandia lilitungwa na John McCarthy, mwanasayansi wa kompyuta Kimarekani, katika mkutano wa kwanza akili bandia uliofanyika kwenye chuo cha Dartmouth huko Marekani. Kwa utangulizi huu basi umepata kuelewa juu ya akili bandia, na hapa tumezungumza na wanafunzi wa vyuo mbalimbali Tanzania, ikiwa dhamira kuu ni kutaka kujua kwa namna gani wanaifahamu akili bandia na wanauelewa gani juu ya mfumo huu.
History, Culture and Tourism. Mimi kwa upande wangu ninavyoelewa kuhusiana na hiyo ChatGPT ni GDP ya ChatGPT ni kwamba ni mfumo ambao umeanzishwa kwa ajili ya kutusaidia especially kwa wanafunzi, kwa ajili ya kusaidia kwenye masuala ya academic matters. Kwa upande wangu mimi ninavyoiona ipo vizuri kwenye kusaidia kwenye academic matters, kwa sababu kuna maswali mengine ambayo nakuta kidogo complicated na ni ngumu kumfuata labda lecturer ama kumfuata doctor kusaidia. Kwa hiyo inanisaidia mimi kama mwanafunzi kwenye kusimplify hivyo kwa kuangalia labda hilo swali linataka nini na hivyo. Pia inanisaidia muda kwa sababu badala ya kwenda kutafuta labda material library, kutafuta material wapi, nakuwa natumia hiyo ChatGPT kwa ajili ya kupata material yangu mimi kujisomea. Pia kwa upande mmoja mwingine ina hasara. Hasara yake kubwa ni kwamba inaongeza uvivu, kwa sababu nakuwa nategemea sana kwenye ChatGPT badala ya kufikiria kwenye ubongo wangu mimi kama mimi kwamba natakiwa labda hili swali nilitaka kwa namna gani. Kwa hiyo yani inakuwa inaongeza uvivu. Kwa upande mwingine, hasara yake nyingine, kuna kazi nyingine ambazo zingetakiwa zifanywe na watu lakini zimekuja kuchukuliwa na hiyo ChatGPT. Kwa hiyo yani kidogo inachukua nafasi ambazo watu labda wangeenda kuzifanya hizo shughuli. Hiyo ChatGPT inakuja kuona kwamba inachukua zile nafasi zao.
Ile ni jumla ya vitu ambavyo kiufupi ukiuliza, yani vinajibu like intelligent one, lakini naziita artificial intelligence kwa sababu yani kama mfumo ambao umesetiwa ili kutoa kitu, yani ukiuliza unapewa majibu papo hapo, ni maana ya artificial intelligence. Lakini ina faida kwa kurahisisha kazi tofauti tofauti na difficulties ambazo mtu anakuwa nazo, hawezi kuzipatia majibu sehemu nyingine, lakini anaweza akauliza, lakini akapata majibu papo hapo. Lakini faida nyingine ni kusaidia katika social issues ambazo zinakuwa mtu anazitafuta, lakini ni secret, hawezi kuuliza kila mtu. Lakini madhara yake Kiukweli zinapunguza ability of thinking. Mtu yani hafikiri beyond, lakini anapenda kuuliza kwenye hiyo artificial intelligence za askari, anauliza anapata majibu. Lakini pia kingine kiani inasababisha wale wataalamu wanaokubalika kitaaluma kutozingatiwa zaidi. Zinazingatiwa hizi artificial intelligence kwa sababu ni very easy na zinatoa majibu ambayo yani yako open, hayana nini vitu vinavyohitaji critical thinking. Vile vile hasara nyingine na kupunguza ile nini tunasema material ambayo yana uhalisia.
Endapo akili bandia itatumika sana na bila kuwa na njia mbadala za kufanya akili bandia ama kukabili taaluma na teknolojia hii, iko hofu kubwa ya kuzalisha wasomi wasio na tija ambao watakuwa hawana mchango katika taifa hili. Makala haya yameandikwa na kusomwa kwako.